Tunarudi tena katika mwendelezo wa masomo yetu na Dr. Kapilima. Kwa tiba na ushauri, maoni, basi unaweza ukatutafuta. Tunapatikana Gongo la Mboto dukani kwetu, lakini Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ofisi zetu ziliko. Na leo nimekuja tena na somo hili zuri sana. Ni somo ambalo linaweza likakufaa wewe na mwingine pia. Ikumbuke ya kwamba mimi natoa masomo na wala sitangazi. Kwa hiyo yoyote mwenye kufuatilia masomo yangu, mwenye kuyapenda ayachukue afanyie kazi, itamsaidia popote aliko. Dawa hii ambayo leo tunataka tuitangaze hapo, hiyo ni mlawalawa, mtokatoka, mlawalawa au mwenye kutoa. Lakini kwa jina fasihi kabisa inaitwa mgude. No, sio mgude. Kwa jina fasihi kabisa inaitwa mvule. Wanapasua mbao. Mti huu una kazi nyingi sana, una kazi nyingi sana. Nafikiri hapo unaona imeandikwa hapo dawa ya yani kama umelishwa kitu kibaya cha uchawi, limbwata, vitu vinavyolishwa usiku ukiwa umelala ambavyo vinafanya watu vilete mandhari mabaya kwenye miili, basi hii ndio dawa kiboko yake, na ndio dawa ambayo ina uwezo wa kukimbiza vitu hivyo. Sifa thabiti kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio amefanya uhai wa sisi kuamka na kuendelea. Lakini ndugu zetu ambao wako hospitalini wanaumwa, basi Mwenyezi Mungu aondolee maradhi yao wapone, na wale ambao wametutoka basi Mwenyezi Mungu awapokee huko wanakokwenda. Lakini wale ambao walishatutoka muda mrefu, basi Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu ya kaburi makaburini mwao, awapunguzie madhambi yao, kila walichokifanya basi kiwe heri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini wenye wa matatizo tunaosumbuliwa, basi Mwenyezi Mungu awafanyieni wepesi wote. Kawaida yangu mi Dr. Kapilima au Khalid Kapilima ni kuwaleteni masomo ya kila aina katika peji yangu. Lakini kumbuka kabisa, kama we ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe, pia uweze kushare, kucomment na kulike. Na unaweza kanitafuta kwa 0653868559, 0653868559, lakini 0763 220 257, 0763 220 257. Hizo zinapatikana WhatsApp. Lakini unaweza kanitafuta kwa 0682 750 470, 0682 750 470. Gongo la Mboto mwisho lami ndiko napatikana ofisi zangu, lakini Gongo la Mboto mwisho ndio duka letu lilipo. Wale wa mikoani na nchi jirani na nchi za nje tunawatumia dawa zenu baada ya kufanya booking na tukaweza kuwasiliana. Unaruhusiwa kupiga simu muda wote, lakini isipokuwa usiku ninaomba kwamba ninakuwa napumzika. Kwa hiyo ninaombeni radhi kwamba ya muwe mnaniacha na mimi nipumzike kutokana na shughuli kubwa ambazo ninafanya mchana. Ofisini kwetu sisi tunapokea, tunatibu maradhi mengi. Niwaambie tu kwamba dawa za kisukari zimekuja, dawa za pressure, dawa miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, lakini dawa za watoto wanaokojoa kitandani, ya dawa za kumrudisha mtu aliye mbali, mtu aliyopotea, mtu rochana zimekuja. Lakini kumbuka dawa za stroke au kuparalyze pia zimekuja, dawa za uvimba kila aina, dawa za kuzibua mirija, dawa za chango kwa kina mama, dawa nyingi sana zimekuja, dawa nyingi sana zimekuja. Kwa hiyo nyinyi mliokuwa mbali, mliokuwa niliwaambia kwamba dawa zikija basi mtapata taarifa, dawa zimekuja, basi unaweza ukaweka oda yako ukaweza kutumiwa. Lakini kwa wewe mtu wa Dar es Salaam basi unakaribishwa uweze kufika. Tunaendelea na masomo yetu. Kama nilivyowaambia, huu ni mti mvule. Mimi dawa hii nililala nikapata njozini, nikaambiwa tafuta dawa mlawalawa, nilionyeshwa majani yake jinsi ilivyo, nilionyeshwa wenyewe jinsi ilivyo. Kwa kuwa si mzuri sana wa miti mingi kuijua, kwa hiyo niliweza kwenda kwa wazee. Baada ya hapo nikaulizia mlawalawa ni mti gani, Mpogoro huyo, Morogoro kule. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambia mlawalawa ni mti fulani, akanipeleka porini akaniambia ni huu hapa mvule. Kwa hiyo bahati nzuri nikawa nimejua kumbe ni mvule. Dawa hii unakwenda kuchimba muda wote ule, lakini ukirudi unatakiwa usianike juani, unatakiwa uanike ndani, na siku ya kutwanga basi inatakiwa utwange jioni saa 12. Dawa hii kazi yake ni kuharibu uchawi uliokuwa ndani ya mwili, kuua kabisa uchawi, lakini kama vitu umelishwa vinakwenda kutoa, vinakwenda kusambaratisha kama limbwata. Ninavyotoa masomo, kama unakuwa ufahamu mti basi ulizia kwa jina lile nilivyokuambia. Kama nimekwambia mti umetoka wapi. Miti yangu bahati nzuri ninavyotoa masomo huwa naeleza mti huu nimeuchukua wapi na utaupata vipi. Kwa hiyo mti huu kwa wenzetu mvule unajulikana sana, wengi wanaujua, wengi wanaujua. Kwa hiyo si wa ajabu sana kutafuta.
Unaweza kanitafuta Facebook Khalid Kapilima, lakini Instagram Khalid Kapilima. WhatsApp namba kama hizo nilizozitaja, lakini unaweza ukafata kikundi changu Siri ya Mitishamba, lakini ukurasa wangu Maarifa Yangu, ukaendelea kupata masomo. Lakini